Hizi huduma za vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, na huduma hizi zinaendeshwa kwa mujibu wa Sheria ya Mtoto namba 21 mwaka 2009, na huduma hizi zinaanzishwa baada ya kupata usajili kutoka kwa Kamishna wa Ustawi wa Jamii.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa kama ambavyo nimekuja nimekagua, nimeangalia mazingira, nimeangalia na mahitaji ya watoto wanapokuwa kwenye kituo, mahitaji bado hayajafikiwa. Mtoto anapokuwa kwenye kituo cha kulelea watoto wadogo mchana, anatakiwa apate huduma za kumkuza kimwili, kiakili, kijamii, kimaadili, ili awe mtoto bora mwenye maisha bora baadaye.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni kama ambavyo unavyojenga nyumba, unaweza kuweka msingi mzuri chini. Vivyo hivyo kwa watoto wetu hawa ambao tunawapatia huduma hizi kwenye vituo, tunawawekea msingi kwenye maisha yao ya baadaye kwa kuwapa hizo huduma zote za msingi.
Ndiyo.
Sasa kwa mazingira ya vituo hivi viwili, mahitaji hayo hatuna. Mahitaji hayo hatuna, vifaa vya kujifunzia ndani hatuna, mazingira bado hayako safi, hayako salama, hakuna sehemu ya watoto kucheza, hakuna sehemu ya watoto sheria ya mtoto.
Vifaa tunavyo.
Kamishna wa Ustawi wa Jamii amepewa mamlaka ya kufunga vituo vyote ambavyo haviendeshi huduma kwa mujibu wa sheria.
Viko vizuri.
Ndio maana mimi leo niko hapa namwakilisha Kamishna wa Ustawi wa Jamii. Na zoezi hili halijafanyika Tanga tu. Tumefanya Dar es Salaam, katibu mkuu ameenda Arusha, amefanya kazi kama hii hii, na leo tumeanza Tanga, na sio kwamba itaishia leo, ni mwendelezo. Kwa hiyo leo tutafunga hivi vituo viwili ili hata umma wa Tanga ujue kwamba vituo hivi ambavyo vinaisha kiholela kwa mujibu wa sheria havitakiwi.